Tunafungua ukurasa wetu na ugomvi huu. Jamaa analalamika akisema, nimechoka, siwezi kuvumilia tena, umeninyanyasa vya kutosha. Nami huko US nilichoka sana, nilipokuwa nafanya kazi tatu kwa mkupuo, nilichoka pia. Jamaa hadi anakaa chini akisema, utaniua, utaniua leo, bora unitoe uhai kuliko kuendelea kunitesa, nimechoka na hali hii. Wote wanaonekana wana hasira sana, ila cha kushangaza hawapigani, wanatupiana maneno tu. Je, hao watu ni wakina nani? Na huu ugomvi unahusu nini? Ukitaka kuyajua haya yote, ungana nami mwanzo mwisho wa tambala hili. Na ikiwa we ni mmoja wa watu wanaoishi maisha magumu ya kuteseka, kunyanyasika kutoka kwa watu waliowasaidia, hii movie inakuhusu. Vile vile ikiwa wewe umeishi maisha ya kuwatesa watu uliowasaidia, nayo pia inakuhusu. Ukiungana nami mwanzo hadi mwisho, na imani utajifunza mengi. Unayemtega sikio ni Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Na kama wewe ni mgeni hapa, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Movie inapatikana kwenye channel YouTube ya Mr. Aloy TV. Jina la movie ni I Raised You. Bonge la movie, hii si ya kukosa. Twende kazi. Hawa wanaoingia hapa ni mtu na dada yake. Jamaa anaitwa Marcel, dada yake anaitwa Franka. Huyu naye anayekuja kuwapokea anaitwa Jenny, ambaye ni mke wake na Marcel. Dada yake bwana alikuwa nje US, mshikaji ametoka airport kumpokea, ndo anaingia nyumbani. Jenny anamkaribisha wifi yake kwa furaha kubwa sana, maana ndo mara ya kwanza wanakutana uso kwa uso. Wamekuwa wakiwasiliana kupitia simu. Jamaa alipotaka kupitiliza, dada yake akamwambia, "Hey bro, chukua na hili begi, nenda nalo." Mkewe Jenny hakutilia manane, akawa anaongea na wifi yake. Wifi yake anawapongeza, anadai nyumba ni nzuri. Jenny naye anashukuru, anasema yeye kakako amefanya kazi kubwa sana. Alipoomba mpeleke kumuonyesha chumba chake, wifi akadai hapana, kwanza nitembeze tembeze humo ndani nione ili jumba lenu la kifahari. Wakiwa wanatembea tembea mle ndani, Jenny akamuuliza, niambie kuhusu Amerika, hali ikoje? Amerika kuna baridi sana. Nilipofika hapa airport, joto limenijuza kwamba nimeshafika Nigeria. Wifi yake anazidi kunogewa na mambo ya mle ndani huku akiwapongeza. Akaomba mpeleke kumuonyesha upstairs napo. Mida ya jioni tunamwona mtu na mkewe wapo mezani wanapata msosi. Dada yake bwana akawa ameshuka na kuuliza wanakula nini. Hata kabla wifi yake hajamaliza kujibu, akaanza kutukana akidai kwamba wangetakiwa kumuuliza anataka kula nini. Yaani ni sheria mgeni akikutembelea umuulize anataka kula nini. Marcel bwana hakutaka mambo mengi, akamwombea msamaha mkewe. Pia akamtaka dada yake ataje anachokitaka apikiwe. Dada yake alihakikisha ametaja vitu ambavyo ni vigumu kupatikana. Wakiwa bado wameduaa, Jenny akasema, lakini chakula chote tulichokitaja itabidi nikifate sokoni. Naangalia masaa, masaa yamekwenda, watakuwa tayari wameshafunga. Basi vizuri sana, nami itakuwa kumbukumbu kwangu kwamba siku ya kwanza nilipofika nyumbani kwa kaka yangu, mkewe hakunipa chakula, nililala njaa. Alipogeuka na kutaka kuondoka, Jenny alimjuza kuwa atakitafuta ampikie. Vizuri sana, akaondoka zake. Siku iliyofuata asubuhi tunamwona dada yetu mtukutu anakula. Kakaka alipofika mezani anakuta hakuna chakula kilichotengwa kwa ajili yake. Ikabidi amwite mkewe na kumuuliza. Alipofika mezani hakuamini baada ya kumwona wifi yake anakula chakula alichomwandalia mumewe. Alipotaka tu kuhoji, ugomvi ukawa umeanza. Jamaa alipoona ugomvi unaelekea kuwa mkubwa, akamwambia mkewe asijali, atanunua chakula atakapofika kazini. Akamwaga na kuondoka zake. Mke anabaki akishangaa, mbona kama huyu jamaa anamuogopa dada yake? Baada ya jamaa kuondoka, dada yake alinyanyuka na kumfuata wifi yake. Akampa onyo, kumwambia kwamba mambo aliyotokea asijitokeze tena, vile vile akimkumbusha kuwa yeye ndio ilibidi ampitishe ili aweze kuolewa na kaka yake. Jenny kwa kutaka amani aliomba msamaha, ile wifi yake akagoma kutoa msamaha, akisema kwanza chakula chenyewe kilikuwa na chumvi sana, akaondoka zake. Mida ya baadaye tunamwona Jenny ametoka kuemea huku anaongea na simu. Akawa ameacha vitu alivyotoka kuemea mezani, akikimbilia chumbani kujibu emails ambazo ameambiwa zimetumwa kwenye laptop yake. Ghafla tunamwona dada yetu mtukutu ametoka zake jikoni anakula chicken. Alipofika pale mezani akawa anakagua ile mizigo. Ghafla tunamwona amerudi na kikombe, eti anajaribu kutengeneza hot chocolate. Huyu mwanamke ana roho mbaya jamani. Hebu angalia mambo anafanya. Ni kama kuna pepo ndani yake, ana roho ya ukatili sana. Huyu amepatwa na nini? Mbona ana tabia za kinyama namna hii? Aise, Jenny aliporudi alishangaa sana. Akimbilia jikoni kumwangalia, hayupo. Kushtuka hivi, chakula chote alichoandaa kimeliwa. Akatoka kwa ghadhabu na kumuita wifi yake. Wifi yake anatelemka huku anaongea, nani huyu anabweka kama umbwa? Mbona unaitaita jina langu? Kuna nini wewe? Jenny alipotaka kueleza kitu gani kinachoendelea, yule mwanamke akaanza kumsema, akidai asimtukane kwa kuwa amejaribu kutengeneza hot chocolate na kula chicken kidogo tu. Vile vile akumbuke kwamba kila kitu alichonacho kaka yake yeye ndo amemgharamia. Nimechoka, nimechoka maneno yako ya kila siku. Mwanaume uliyomfanyia hivi, mwanaume uliyomlea, mwanaume uliyomkuza. Hayo ni wewe na kaka yako, mimi hayanihusu. Hapa ni kwangu, ndani kwangu, inabidi ufuate sheria zangu, la sivyo utanitambua mimi ni nani. Baada ya kuongea maneno yale, dada yetu alikasirika sana. Akachukua ile kofi na maziwa ya unga kaanza kuvimwaga, huku akimtukana, akimkumbusha kuwa yeye ndo amemtengeneza kaka yake, hivyo ana haki ya kufanya chochote anachokitaka ndani ya nyumba hiyo, maana ni nyumba yake pia.
Jioni jamaa alipotoka kazini anamkuta dada yake Sebuleni amemsubiria. Akaanza kumweleza jinsi gani mke wake alivyomtukana, anataka kumfukuza. Kakake elewa aongee nini, maana kakake pia anamjua dada yake ni mtata. Kumbuka, nilazimika kufanya kazi zaidi ya moja kwa ajili yako. Huwezi hesabu idadi ya maiti nilizoosha kwa ajili yako. Alafu muda huu mke wako anakuja kunitukana na ananiambia mimi sina chochote hapa. Marcel anajaribu kuongea na dada yake akimwambia atulie na kila kitu kitakuwa sawa. Akamwahidi kuongea na mkewe. Pia ukumbuke umwambie kwamba mimi nimekulea. Jamaa amechoka ajue afanye nini. Akainuka na kuchukua begi lake akaendelea chumbani. Jamaa alipofika chumbani akaanza kumgombeza mke wake. Mke wake akamweleza kila kitu kilichotokea. Jamaa akasema hata kama hajaua mtu, hayo ni mambo madogo, pesa tunazo. Mkewe hataki kumuelewa. Dadake hawezi kuja na kumpangia maisha. Yaani hicho kitu hakitaki kabisa. Jamaa anaanza kumbembeleza akimtaka aende akamwombe msamaha. Akamwambia mimi niwe nimekufa, siwezi kwenda kumwomba msamaha dada yako. Jena akasikia hasira akatoka zake na kumwambia kama ni hivyo nenda umuoe dada yako. Mida ya jioni tunamuona Marcel na mkeo hapo sebuleni wanaangalia movie. Dada yake akawa amekuja akiomba pesa. Akaomba anataka milioni 2 na hela. Jamaa anashtuka, hiyo pesa ni ndefu sana. Anasema wewe hutakiwi kuniuliza maswali nikikuomba pesa. Pesa nilihangaikia pia, kumbuka. Wewe inabidi unipe tu pesa. Jamaa akasema sawa, sawa nitakupa. Akadai pia anazitaka muda huo. Aisee, mkeo akasikia vibaya. Kamwangalia mumeo, mumeo mbona haongei chochote? Akamgeukia, unamaanisha nini? Unadhani tunaokota okota tu pesa? Unaombaje pesa kiasi hicho alafu nadai unazitaka sasa hivi? Aisee, akaokoa moto. Nikwambie kitu, acha nikwambie hizo pesa zote unazoziona zilikotoka. Vile nilivyokuwa nafanya double shift, vile nilivyokuwa natembea kwenye nchi ambayo kuna baridi, snow zikiniangukia, wewe umelala, umejikumbata, hujui chochote kinachoendelea. Nilivyohangaika huko nje, Paka nabandika plasta kwenye macho yangu ili nisiweze kusinzia. Hivyo ndo nilivyotafuta hizo pesa unazolingia. Hivyo sitaki kusikia chochote ukiniuliza kuhusiana na pesa. Nilijitoa kwa kila kitu kwa huyo kaka yangu, nikafanya kila kitu kwa huyo ndugu yangu. So nikiongea naye sitaki uingilie maongezi yetu. Unanisikia? Jeni alipotaka kujibu, mume akamtuliza. Akamwambia, dada, pesa nitakutumia usijali. Vile vile nataka kubadilishwa simu. Nataka latest iPhone. Jamaa kusikia hivyo akachanganyikiwa na kuanza kumuuliza. Dada yake akajifanya hata hajamsikia, anaanza kushangilia movie. Huyu mwanamke anamtesa ndugu yake jamani. Da. Jamaa na mkeo wameingia chumbani lakini bado wanazidi kugombana. Mkeo anamuomba jamaa achukue hatua, ila mshikaji kama ana sita sita anasema huyu ni dada yangu, ni baba yangu, ni ndugu yangu, yani ni kila kitu kwangu. Jane anamkumbusha kuwa naye ni mkewe, hivyo asimame kama mume. Anataka kumuona akisimama kama mume, maana wanapanga kupata familia kwa pamoja. Hatarajii kumuona anatumia pesa anavyotaka. Jamaa kajaribu kuendelea kujitetea. Jane akamwambia, sikia, usipochukulia hatua mambo haya, ndoa yetu inaelekea ukingoni. Na narudia tena, usipochukulia hatua haya mambo, ndoa yetu inaelekea ukingoni. Asubuhi ya siku iliyofuata, wakiwa bado wamelala, dada Frank anawagongea mlango. Akaingia mle ndani, akadai kwamba kuna chakula anatakiwa kutengenezewa. Jamaa akasema chakula hicho kitakitoa wapi asubuhi hii? Akasema namtaka mkeo aende akaninunulie. Akasema mke wangu? Kwa nini mke wangu? Acha mimi nitaenda kununua. Wewe umechoka sana jana, kwa hiyo inabidi upumzike, mkeo ataenda kununulia. Jamaa akasema hapana, acha mimi niende, mke wangu hawezi kwenda. Jamaa akainua kitandani na kuondoka. Sema dada yake amemind, hajapenda. Yeye anayetaka kumtesa sana ni wifi yake. Marcel alipofika kazini akawa anamsimulia huyu jamaa kitu kilichotokea nyumbani. Huyu jamaa anaitwa Frederick, ni mume wa dada yake na Jeni, ila huyu Marcel anapenda kumuita Freddy. Freddy naye akamshauri kuwa inabidi hiyo hala ichukulie hatua, maana inaweza kuwa chanzo cha ndoa yake kuvunjika. Mida ya jioni Jeni akiwa jikoni anaandaa egusi supu, akamwambia kuwa yeye hataki egusi supu, anataka banga supu. Pia akaja na karatasi ya timetable ya vile ambavyo anataka awe anaandaliwa chakula, yani kama malikia fulani. Jeni akasikia hasira na kuanza kumsema, maana huyu mwanamke amemzoea sana. Mumewe aliposikia kelele akaja na kuuliza kipi kinachoendelea. Dadake akamuelezea kuwa yeye anataka banga supu. Kakake akamwambia asijali, ataenda kumnunulia. Dadake akakataa, eti anataka chakula kilichopikiwa nyumbani. Kwa baadaye mshikaji akamfuata dada yake, akajaribu kuongea naye, kumsihi aweze kumheshimu mkewe. Huyu jamaa yeye anachokitaka ni amani, ila dada yake ni kama hamuelewi bado. Yaani anadai kwamba mkewe inabidi awe anamhudumia kama malikia, amheshimu, amtii. Jamaa pia akamfuata dada yake na kujaribu kuongea naye, naye akimsihi wajaribu kutengeneza upendo. Yeye hataki ugomvi wa kila mara, anataka wawe na familia ya upendo na furaha. Ila pia mkewe naye hamuelewi, anamwambia dada yako ana nyumba zake nyingine, kwa nini asiende kukaa huko, aje hapa tu aninyime raha. Nakumbuka dada yako hajaja huku kusalimia, amehamia moja kwa moja hapa Nigeria. Hali hii sitaiweza, siwezi kabisa. Jamaa akawa amejichanganya na kumuuliza mkewe, kwani vipi timetable ina nini? Alimkata kijicho mpaka jamaa mwenyewe akajishtukia akasema nisamehe, siongei tena.
Leo bwana, dada yake Jane aitwaye Angel kaja kumuona. Huyu ni mke wake Fred. Fred ambaye ni rafiki yake Marcel. Jane anamsimulia kila kitu kinachotokea mle ndani. Dada yake hamuelewi kwa nini asiongee na mumewe, amkanye dada yake. Jane anamueleza kuwa mume wake ndio mtu kabisa ambaye haongei chochote, yaani hana ubavu mbele ya dada yake. Dada yake yeye anasema kuwa hawezi kukubaliana na hali kama hiyo, yaani anaweza kamvunja mtu. Baada ya umbea tunaona wamekaa wanaangalia movie. Dada yetu mtukutu alipokuja akabadilisha channel. Jane alipojaribu kuhoji wakaambiwa mle ndani kuna TV nyingi, wanaweza wakaenda sehemu nyingine yoyote wakamalizia movie yao. Dada yake ambaye ndio Angel akaanza kuongea. Jane anajaribu kumtuliza dada yake. Angel hataki kumuelewa, kaendelea kuongea. Dada yetu akamwashia moto akimtukana akimuuliza, wewe unajua unaongea na nani? Ndani ya nyumba yangu nianze kuomba ruhusa, nyie kina nani? Angel huyo akasimama kidede na kuanza kumpa makavu. Mwanamke ambao una miaka 40, huna mume wala mtoto, umekosa amani na furaha huko Amerika, unataka kuja kuvuruga amani ya ndoa ya mdogo wangu? Alipoongea vile mashetani akampanda, akamfuata na kumzaba kibao. Jane akaingilia kati na kuanza kuwatuliza. Jennifer, dada yako kutoka Amerika amenipiga. Dada, hii rangi yangu isikupumbaze. Siko vizuri mimi. Mimi ni kichaa. Mimi sio Jennifer. Mimi sio Jennifer kabisa. Mimi sio yeye. Aisee, Angel akavua kila kitu, vua wigi, vua mikufu, akaanza kumtandika, panda juu, piga, chapa, ponda, chalaza. Marcel bwana aliporudi nyumbani akalishwa sumu na dada yake. Amekaa sebuleni huku miguu inatetemeka, yaani mtu akiwa na hasira kuna dalili dalili fulani hivi. Jane anashuka kamsalimia, mume wangu umesharudi? Vile anaelekea kukaa, mshikaji kanyanyuka kamtandika kibao. Mimi sikujua kuba nilioa mwanamke ambao huna heshima, unamleta dada yako humu ndani kuja kumpiga dada yangu, niambie imekuwaje? Huku kwa nyuma dada yake anatabasamu, huyu mwanamke mchawi. Jane kwa hasira alinyanyuka na kumwambia kila kitu kilichotokea, akamkumbusha na mambo yote ya nyuma. Kisha naye akamzaba kibao mumewe. Akamwambia kuwa mwanaume anapopiga mwanamke anakuwa ametoa ruhusa, ikiwa mwanamke anaweza kupambana asimame naye apambane. Akaendelea kumwambia kuwa yeye ni mkewe na sio mtumwa. Pia kama vile ambavyo hana haki ya kumvunjia heshima, naye pia hana haki ya kumvunjia heshima. Akamwambia kwamba ndio maana ukinipiga nami nitakupiga, na hii iwe mara yako ya mwisho kujaribu kitu hiki, usirudie tena. Akawasukuma na kupita zake. Fred akaja kumuona Marcel, wanaongea, anamponda namwambia nilikwambia chukua hatua ya mambo. Jamaa anajaribu kujitetea huku akimtetea dada yake pia. Fred anamwambia wewe una makosa, hutakiwi kumruhusu dada yako amdharau mkeo mbele ya wageni. Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Marcel anaonekana kukasirika, ila Fred anazidi kumpa ukweli. Dada yako ni dada yako na mkeo ni mkeo, lazima ujue kitu hicho. Mida ya usiku, Usimba na Yanga chumbani vikatawala. Mke kamgomea, hataki kabisa. Anadai unavyoshindwa kusimama imara mbele ya dada yako ndio hivyo ambavyo huwezi kusimama imara hapa chumbani. Yaani hataki kabisa. Mshikaji anajaribu kubembeleza, mke hataki. Mida ya asubuhi, Jane na mume wake wamejiandaa wanataka kuelekea hospitalini, maana Jane hajisikii vizuri. Dada yake akatokea na kuuliza wapi wanakwenda. Jamaa akamwelezea kuwa mkewe hajisikii vizuri, inabidi waende wakamuone daktari. Dada yake anadai ana njaa. Kaka akamuuliza, dada, unataka kifanyike nini? Umwambie mkeo aende jikoni aniandalie chakula. Kaka akamwambia kuwa haiwezekani, maana mke wake hajisikii vizuri. Dada yake anadai kuwa mwanamke ana pretend, hana shida lolote, ni roho mbaya tu na chuki. Jamaa akamtaka dada yake hilo swala waachie madaktari. Waliporudi kutoka hospitalini, wanamkuta dada yetu amekaa sebuleni akiwasubiria. Walipoingia tu akawaambia, jamani, fanyeni basi mniandalie chakula nile. Mshikaji akamweleza dada yake kuwa mkeo hawezi kupika, ana mimba, hivyo anahitaji muda wa kupumzika. Kama ni chakula anachokitaka watafanya kuoda. Dada yake hataki kusikia hizo habari, anataka mkewe apike. Kwani si amepata mimba, amekuwa kilema? Baada ya kuongea maneno mengi na kutukana sana, jamaa akasema basi sawa dada, usijali, mimi nitapika. Dada mtu kakataa, yeye anasisitiza wifi yake apike. Siku iliyofuata Jane amejiandaa anataka kutoka. Wifi yake akamfuata akamwambia nipe ufunguo wa gari. Akasema hii gari ni ya kwangu, chukua gari ya kaka yako, sio gari yangu. Wifi yake akamwambia wewe huna gari, hii gari imenunuliwa kwa pesa yangu, pesa ambayo nilimtumia akaanza biashara. Kwa hiyo mimi hizi gari zote nazimiliki, hizi nyumba na kila kitu, hata wewe pia nakumiliki. Jane alivyosikia vile akajisikia vibaya. Basi akagoma kumpa ufunguo. Hao wakaanza kugombania, akampiga kiwiko cha tumboni na kumwacha akiugulia maumivu, akaondoka zake. Baadaye tunamwona dada yake Angel kaja nyumbani kwa Jane, anamkuta amelala chini. Alipomsogelea akaona michirizi ya damu mapajani. Anajaribu kumtingisha tingisha akimuita, ila Jane kama kazimia. Wameshamfikisha hospitalini. Marcel ndo anaingia, anamkuta shemeji yake na kumuuliza ilivyokuwa. Shemeji yake akamueleza kuwa kuna sehemu alitakiwa kukutana. Alipofika sehemu ile akawa hamuoni mdogo wake.
Akajaribu kupiga simu mara kibao, simu ikawa haipokelewi. Basi akaamua kwenda nyumbani kumtizama. Ndio hivyo akamkuta ameanguka na kumkimbiza hospitalini. Daktari alipotoka wote walimkimbilia na kumuuliza hali yake. Akamwambia hali yake ni nzuri kidogo, ila mimba imetoka. Pia akawajuza kuwa inabidi ashughulikiwe vilivyo, la sivyo anaweza kupoteza kizazi moja kwa moja. Jamaa alijisikia vibaya sana. Mida ya baadaye jamaa anarudi nyumbani akiwa na Fredi. Akajaribu kumdadisi dada yake akitaka kujua kitu gani kimemtokea mkewe. Dada yake akakiri kuwa yeye ndo sababu. Jamaa akasikia hasira akamkamata kidogo amtandike. Dada yake anapiga kelele, jamaa akamwachia. Hata alivyomwambia kuwa amepoteza mimba, dada yake akaonekana kujali. Jamaa amekuja kumuona mkewe hospitalini, anaomba msamaha, akimweleza kuwa amempa onyo dada yake na hatarudia tena. Dada yake akamwambia, nitakuwa kichaa kama nitakubaliana na wewe. Naona ni jinsi gani unavyotetemeka mbele yake. Ni kama yeye ndo anamiliki pumzi unazopumua. Yaani siwezi kurudi pale. Ukitaka nirudi nyumbani, mfukuze dada yako nitarudi. La sivyo, hutaniona nimekanyaga tena nyumbani kwako. Baada ya mkewe kusema vile, jamaa akajitahidi kwenda kuongea na dada yake, akimtaka muombee msamaha ili mkewe atakaporuhusiwa arudi nyumbani. Dada mtu naye akamwambia kuwa anamsapoti, hawezi kumruhusu mdogo wake aendelee kukaa kwenye nyumba ambayo haina amani. Tunamuona ndugu yetu Marcel ameshafika nyumbani, huku anafanya mazoezi ya jinsi atakavyomfukuza dada yake. Jamaa anaendelea kufanya mazoezi, dada yake akawa ametokea. Akamwambia, haya, niambie hicho unachotaka kuniambia. Aise, mshikaji hakuweza kuongea chochote, yaani anamuogopa sana. Siku mkewe anaruhusiwa, jamaa akaenda hospitalini kumchukua. Mkewe akagoma kurudi naye nyumbani, akaondoka na dada yake. Nitaondoka na dada yangu. Siku ambapo dada yake atakuwa ameshaondoka pale nyumbani, uje tuongee. Baby, lakini nimekuahidi. Wewe sio mwanaume ambao unatunza ahadi zako. Jamaa anaendelea kubembeleza huku akimwangalia shemeji yake Angel ili amsaidie. Ila mtu na dada yake wote ni kitu kimoja. Jamaa aliporudi nyumbani akamweleza kila kitu dada yake. Dada yake wala hata ajali. Mshikaji akajaribu kumbembeleza basi ahamie kwenye nyumba nyingine ili mkewe arudi nyumbani waishi kwa pamoja. Dada yake akagoma akimkumbusha kwamba yeye ndo alimpa pesa za kujenga hiyo nyumba. Jamaa alipata na hasira akamwacha dada yake pale, akaingia zake chumbani kupumzika. Baada ya siku, jamaa alijaribu kuongea na dada yake akimwomba angalau amkubalie ampe pesa ili amwachie ile nyumba. Dada yake akamwambia, hicho kiasi unachokitoa ni kiasi kidogo sana, lakini ukinipa 1 bilioni naira naweza nikakuachia hii nyumba. Yaani jamaa hakuamini, maana dada yake anajua hawezi kupata hiyo pesa. Anafanya hivyo kwa kumkomoa. Masaa alipomfuata Fred na kuongea naye, Fred alimshauri kuwa anachotakiwa kufanya ni kitu kimoja, ni kumwachia kila kitu alichompa, ampe amani, aondoke yeye, aanze maisha yake na mke wake. La sivyo atapoteza ndoa yake na hata kuja kupata amani katika maisha yake. Maana mtu kama dada yake sio mtu ambaye atakuja kumruhusu aishi maisha ya kujisikia kama yeye ni mwanaume ambaye kuna chochote alikitafuta katika hii dunia, ikiwa bado anatumia pesa alizompa. Basi jamaa alikwenda akakusanya kila kitu, kila document zote, akaziweka kwenye begi, akarudi zake nyumbani. Anakutana na dada yake, wakasimama wakaangaliana, kila mmoja akaendelea na mambo yake. Kwa baadaye dada yake anashuka sebuleni, anakuta kila kitu kipo mezani. Akaanza kukagua zile document. Mara pap akakutana na barua iliyosomeka hivi: dada yangu mpendwa Franka, utakapokuwa unasoma barua hii, mimi nipo mbali kabisa ambapo utakuja unione tena. Nimehakikisha nimekupa kila kitu chako, kila kitu ulichonipa nimekurudisha. Pesa, magari, majumba, kila kitu. Baki na mali zako na utajiri wako, mimi niishi na maisha yangu. Mimi kwa sasa sina chochote zaidi ya mke wangu na amani, na hivyo ndio vitu ambavyo nataka kuishi navyo maisha yangu yote. Nitaanza upya maisha, nitatafuta na mimi nitapata. Nashukuru kwa kila kitu ulichonifanyia. Nikutakie maisha mema. Usijisumbue ukinitafuta, maana hata ukinitafuta hutanipata, na nimeenda mbali ambapo hutaniona tena. Ubaki salama. Baada ya kusoma barua ile, alimtafuta mle ndani bila mafanikio. Anaingia ndani ya vyumba na kagua, anakuta hakuna kitu chochote cha kwake au cha mke wake. Ndio akajua kabisa mshikaji kasepa. Huku jamaa tunamwona yupo na mkewe tayari, lakini bado anawaza ataanzaje maisha. Kumbe kuna pesa mke wake aliyekuwa ameweka akiba akamtumia. Jamaa alipoiona hakuamini, akaanza kuhoji mkewe katoa wapi ile pesa. Mkewe akamsimulia kila kitu kilivyotokea. Jamaa alifurahi sana na kumkumbatia. Mkewe akamwambia, mpenzi wangu usijali, na huu sio mwisho, bali huu ndio mwanzo, tunaanza maisha. Jamaa anafurahi sana na mkumbatia mkewe huku akiendelea kumshukuru. Huku dada yake akiwa bado hajaamini kilichotokea, akachukua simu na kumpigia Masal. Jamaa alichokifanya, alipokea simu na kuweka pembeni, huku anamsikiliza. Mara tukane, mara aombe msamaha, yani amepagawa, haeleweki. Alipozidi kutukana wakamkatia simu, huku akicheka. Jamaa anamkisi mkewe kila mahali, anafuraha kinoma noma, huku dada yake naye analia akijuta, Akitamani kaka yake arudi, amrudishe kila kitu alichomnyang'anya ili mradi tu amuone. Ila ndio hivyo, mshikaji kashaondoka na hawezi kumuona tena. Niwaombee nyote mnaopitia hali kama hizi, Mwenyezi Mungu awasimamie na watoe salama. Ulikuwa nami Elias Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa heri.